Akitangaza bei hizo mbele ya waandishi wa habari, mkuu wa kitengo cha EWURA Titus Kaguo amesema licha ya bei hiyo kupanda, lakini imekuwa nafuu kwa mtumiaji baada ya serikali kusitisha.
Tozo ya shilingi 100 kwa kila lita ameahirisha kwa miezi mitatu kuanzia jana alivyotoa taarifa. Kwa hiyo hiyo imesaidia kidogo kupunguza maumivu ya bei za mafuta. Sasa kwa maana kwamba bei zozote ambazo tutaziona lazima mjue zina upungufu wa shilingi 100 kwa kila bei utakayoiona. Sasa kwa Dar es Salaam, sababu tuna bandari tatu zinazopokea mafuta kwa matumizi hapa nchini. Tuna bandari ya Dar es Salaam ambayo yenyewe inapokea mafuta na matumizi yake yanakwenda kama 70% ya nchi nzima. Na tuna bandari ya Tanga ambayo yenyewe matumizi yake ni mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Manyara na Arusha. Na tuna bandari ya Mtwara yenye mikoa ya Lindi, Mtwara na Ruvuma. Kwa hiyo hiyo mikoa mingine iliyobaki yote inalishwa na bandari ya Dar es Salaam. Sasa kwa Dar es Salaam bei ya petroli kuanzia kesho itakuwa ni shilingi 2540, diesel itakuwa ni shilingi 2403 na mafuta ya taa ni shilingi 2208. Sasa bei hizi zote nilizozitaja kwa maana hiyo zimepungua kwa shilingi 100. Kama serikali kupitia kwa Mheshimiwa Makamba isinge airisha utozwaji wa kodi hizi, kwa maana hiyo Dar es Salaam bei ingekuwa shilingi 2640 kwa mafuta ya petroli na diesel ingekuwa ni shilingi 2503.
Kutoka jijini Dodoma, Daniel Mkate, EATV.